Powerful tutazungumza pamoja. Pillars that support a powerful church. Number one is the pillar of prayers. Yule hana kalamu nitampatia kalamu. Benjamin, uko na kalamu?
No.
Nilisema hii ibada ni ya kuandika. We are writing. So if you don't have a pen, niko nayo hapa. Na yule anaandika kwa simu, ukiona message ya M-Pesa, usiisome kwanza. Pillars that support a powerful church. One, the pillar of prayers. The Bible says in Luke 18, verse 1. Luke 18, verse 1. Sema hivi. Also Jesus told them a parable to the effect that they ought always to pray and not to turn back or faint or lose heart or give up. Yesu akapeana parable. Akasema kwamba tunastahili kuomba lest we faint, lest we give up. So the prayers is a pillar that supports a powerful church. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And wapendwa, niwaambie, we want to be vigorous in prayers. We want to be crazy in prayers. Amen. Kama kuna kitu kitazaliwa, kitazaliwa tutakapoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wakati inafika wapendwa, kanisa linaomba. Maombi hiyo inatuzaa katika level nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka hata kama ni individually, set yourself to pray. Amen. I tell you, when you are going to pray, hata ile karama iko ndani yako itatokea wazi. You will not be in confusion. Bwana Yesu asifiwe sana. So when the church pray, that one is a great pillar that support the church. Bwana Yesu asifiwe. Any church that will experience revival, tunasema it has to take roots in deep prayers. Lazima iingie sana, izame katika maombi. Kanisa ambalo litajaa utukufu, litajaa utembelezi na uamusho wa Bwana. I tell you, prayers is key in Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And I want you to be prayerful. I want you to devote yourself to prayer. Not only on Sunday, hata kama ni weekdays. Amen. Set time and engage God. Hallelujah. Muombe Mungu. Muombe Mungu. Kama ni kupiga magoti, piga magoti. Uamuke hapo ukiwa na breakthrough ya kipekee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Because prayers will birth the purposes of God. Maombi yatazaa kusudi la Mungu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Yes. And that's why the disciples came to Jesus in Luke chapter 11 and told Jesus, "Lord, teach us how to pray."
Mommy, dog.
The disciples knew kuna kitu hawana.
Damu.
They had been with Jesus all along.
Mom, damu.
But this time, they are telling Jesus, "Teach us to pray." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufunze kuomba. Because they knew kwamba watakapoomba mambo makubwa yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Watakapoomba, they will be able to turn the world upside down. Tunaona hata mitume in the book of Acts. There are people who prayed. Paul was prayerful. Amen.
Amen.
Peter was prayerful.
Amen.
Mtu ambaye anasimama pahali 3,000 people wanapokea wokovu. I tell you, when we pray, wapendwa, we shall experience the power of God in this church.
Amen.
Hallelujah. We shall experience great revival. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is number one. Number two, the pillar of evangelism.
No.
Number two, the pillar of evangelism.
It supports a powerful church.
One, come, come,
Mark 16 verse 15 and 16. Inasema hivi.
Mayo. No,
And he said to them, go into the world and preach and publish openly the good news, the gospel to every creature. Bwana Yesu asifiwe sana. Go ye to the world and preach the gospel. Kama kuna kitu ingine itasimamisha kanisa, it is the pillar of evangelism. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We will not keep quiet on this. We will not stop preaching. Even outside. We are going to reach those people outside there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninataka hii iingie ndani ya mishipa, iingie ndani ya damu, iingie ndani ya mioyo zetu, iingie ndani ya mawazo kwamba we cannot be okay when other people are being destroyed by the world outside there. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi nyamaza wakati wale watu wako kule nje wanataabika, wakati kule nje watu wanauliwa na mambo ya dunia. Hapana, as a powerful church. Bwana Yesu asifiwe. As a powerful church, evangelism is key. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu salimia jirani yako mwambie ni wangapi umehubiria hii wiki. Muulize tu hata kama ni Shiro. Ni wangapi umehubiria hii wiki? Basi, how many have you preached to this week? Wajua. Ni wangapi umehubiria hii wiki? Kwa sababu sasa huyu Mungu ni mkubwa sana. Si wetu peke yetu. Lazima tushare na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. So a powerful church dwells on evangelism. And this is a pillar, wapendwa, itasimamisha kanisa la Yesu. Hallelujah. This is a pillar that will support the church of Jesus Christ. Kanisa ambalo limetosheka haliendi kuhubiri nje, halitoki kwa crusade na open air na person to person evangelism. Kanisa kama hilo ambalo limetulia, I tell you, halina nguvu, halina vizingiti vya kulisimamisha. Lakini kanisa ambalo litatoka nje, haleluya, kanisa ambalo litahubiria watu ambao wako nje, kuwaambia habari za Yesu Kristo, that church is powerful. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So that is pillar number 2. And everyone must be committed. Tumekuwa tukifanya door to door in this place and we have not hanged our boots. Hatujaacha. Amen.
Amen.
Very soon tutapata mwongozo kutoka kwa evangelism team. Twende tuhubiri because we cannot be okay staying indoors. Bwana Yesu asifiwe. Asimsema amen.
Amen.
Hatuwezi kaa indoors. David. Hatuwezi kaa indoors, hatutosheke. Hapana. We will go out and preach the gospel. Hata kama ni hapa nje. Tutatoa instrument hapa nje tuongeshe injili.
Amen.
Ah, hallelujah.
Amen.
This is possible in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah. Hakuna kitu cha kutuzuia. Lazima tutatoka nje katika jina la Yesu Kristo. In the book of Acts chapter 10 verse 13.
Mama,
Sorry, Romans chapter 10.
Romans chapter 10, verse 1 to 5. Brethren, my heart desire and goodwill for all and pray to God that they may be saved. I bear them witness that they have a zeal and enthusiasm for God, but it is not enlightened and according to the knowledge. For being ignorant of the righteousness that God has Christ and seeking to establish a righteousness, a means of salvation of their own, they did not obey or submit themselves to God's righteousness. For Christ is the head of the law, as the means of righteousness. For Moses, verse 5, writes that the man who practiced the righteousness, perfect conformity to God's will, which is based on the law, shall live by it. The point I want us to underline is verse 1. Brethren, my heart's desire and God's will for long and pray to God that they may be saved. We pray, wazee walio maeneo haya, that they may be saved. Wamama walio maeneo haya, we pray that they may be saved. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The evangelism is a pillar ambayo kanisa ikizingatia tutaenda mbali katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
An apostolic church must be evangelical. Lazima hiyo kanisa kutoka hivi. An apostolic church must be evangelical or evangelistic. Kanisa ambalo linahubiri Injili katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na najua hapa tuko na evangelist wengi. Last time we did our door to door, kulikuwa na wale wako laini ya mbele, kulikuwa na wale wako laini ya pili, kulikuwa na wale ambao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulijipanga vizuri. Na next time tunajipanga hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord. Na tumeletewa mtumishi mwingine kutoka Taita Taveta pale. Tutafanya injili huku nje katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Hata kama ni wapi tutaingia by the grace of God. Hata kama ni kwa prison tutafika. Amen. We must preach the gospel tirelessly, the glory of God. Number 3 is the pillar of discipleship. We are talking about pillars that support a powerful church. Ya kwanza, the pillar of prayers. Ya pili, the pillar of evangelism. Na ya tatu, the pillar of discipleship. This is strategically mentoring people, mentoring believers into maturity. Strategically mentoring believers into maturity. Teaching and training believers. Bwana Yesu asifiwe sana. There are great men of God that lived. And somebody like alikuwa anaitwa Myles Munroe was a teacher of the word. Na watu ambao walikuwa wanamfuata ni watu ambao walijua kwamba huyu kile anafunza siwezi toka kwake. How he unfolded the word, how he explained the word, how he teaches the word, how he teaches about faith, how he teaches about principles of the kingdom of God. People followed him. Bwana Yesu asifiwe sana. This is a pillar whereby in discipleship kila mmoja analenga kukomaa, kwa sababu tumetoka pahali tofauti. Wengine wetu tumetoka hata imani tofauti. But when we come here, we sit together. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We teach you The word of God. We teach you how we do. Eh? How we do things in apostolic. I tell you, after 2-3 months. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu atakuuliza swali kule nje, you'll be able to answer correctly. The Bible says, be ready to answer them. Be ready to answer whoever asks you a question. Yule ambaye atakuuliza swali, be ready to answer outside. Kwa sababu already umefunzwa. Already umekolea kwa neno. The reason why people are moved left and right and left is because they don't have something they believe in. Na wakipatana na walimu wapotovu. Last time we talked about false prophets. And when they meet with the false prophets, waambiwe kitu, wataamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndani yao hawakuwa na kitu ingine. Lakini wapendwa, tukikubalia kufunzwa, tukikubalia Roho Mtakatifu atuelekeze katika kukomaa na kuwa na kimo cha Yesu Kristo, hata kama walimu wapotovu watakuja, manabii wa uongo watakuja, kuna msimamo tutakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna pahali hawawezi kututoa. Kuna imani tunaielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu akikuuliza swali, aulize kwa nini huwa hambatizi watoto? Bwana Yesu asifiwe sana. You will be able to answer them. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Sunday ndio Sabbath day? You'll be able to answer them because there is training umepitia. Kuna mafunzo umepitia mpaka ukamature, ukakomaa ndani yake. That pillar makes the church off. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Mama kusiende kusafiri. Sunday tusikie kuna injili nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Tuseme umeenda Kitale, kwamba Kitale. Na umeshiriki kanisa pahali huko. Lakini ukikuja the following Sunday, tukikupea mic, unasikia, hiyo injili kweli ni ile yetu. Si kuna watu kama hao? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulienda ukasikia kitu. Ukasikia kama ni mpya. Because those people outside there who are teaching false teachings or doctrine, they look for a new truth. Wakikwambia ka ukweli, they look for a new truth. Ukweli mwingine wa kutafutiria. Hiyo sijaisikia kweli. Na ni kama hawajui kweli. Then whatever you are believed, whatever you believed is distorted. Inamaliziwa nguvu. Wapendwa, we need to be firm on discipleship. We need to be firm on this training. We need to be firm kwamba kila ambacho tumepokea, hata kama tutaenda Dubai, David, ukirudi bado wewe unahubiri Yesu. Ukirudi bado imani yako ni ile ile. Hata kama utasafiri miaka 5 na utarudi baadaye, hata kama utaenda Burundi, Benjamin, you will come with the same faith that you believed. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Sasa unaweza kuta ukute mama ametoka kwa kanisa, amesafiri pahali, na akienda hapo na kitambaa anakaa kama cheerleader. Lakini akikuja anakuja na kitambaa na anasema kila mama afunge kitambaa. Kama ufungi hujaokoka. Tunaona hiyo ni injili nyingine. Na itapoteza watu mpaka moja. Anaanza kufunga kitambaa. Masikio mpaka hapo. So, ni vizuri tujue what does the Bible say? Wapendwa, ukijua hivyo, hata mwingine akuletea habari nyingine, you not believe it. Kuna ile umesimama nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile umeamini. Hauwezi tolewa hapo. So discipleship, we have said, it mentors us into maturity. Tunakomaa katika mambo ya imani.
Na tunaomba kila mmoja akomae in Jesus name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is the teaching of the doctrine.
一个。
It is the teaching of the doctrine. It is the teaching of the word of God. The word of truth. Ni kufunza neno jinsi lilivyo. It is the right teaching. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu kuna watu wanaombeania huko hata kwa manyumba. I don't know here, lakini I sense kuna watu huombania huko kwa nyumba. Wakabango nyumba ina wako labda huyo.
No. No. No.
But wapendwa, I tell you, you will get into those groups ati ni kuombewa, lakini kile ambacho utatoka nacho hapo, you will be a distorted person.
Mama. Water.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee, sijaisikia mambo ya group ya kuombeania. Hata kama kuna chama chama baya baya, wazee wanaingia sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wamama sometimes wanaingiza kwa hizo vyama. Kama ni chama iko ya merry-go-round, lakini ikimalizia mnafunzwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Let us be aware in Jesus name. Let us be aware. Kile ambacho tumefunzwa tukishike mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So, in discipleship also we are taught about behaviors. We are taught about mode of dressing. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kanisa nyingine utasikia kwamba kwa nini wafunze mambo ya kuvaa? Hakuna mahali Yesu aliongea kuhusu kuvaa. Sema hivyo. But when we come to the presence of God, there is how we are supposed to dress. Si ni kweli? Modest dressing. Huyo Mungu ndiye alisema present your bodies as a living sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. As we present ourselves, also we need to also wear modestly. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiona mzee amekuja amefungua kifua. Amefungua kifua mpaka hapa. Labda kuna joto, ni sawa. Lakini in the presence of God, hajavaa vizuri. Kitambo tulikuwa tunasali. Ndio David wewe yuko kwa Gen Z. Unasali trouser. Lakini when you come in the presence of God sagging, are you presenting yourself in a manner ambayo inaweza mpendeza? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Simseme amen.
Amen.
Ninajua ninamdunga lakini wacha nidungadunge hapo. Hata kwa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord.
Amen.
Ukifungua hapa wafunguke sana. Are you preaching? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unahubiri bado? Bado. Go. Are you preaching when you open your, I don't know what you call it. Bust. Inaitwa You open your bust. Unatuhubiria kweli? Tukikwambia twende crusade, tutaenda kweli? Ama tutakwambia uende ubadilishe? Yesu akikuja wakati kama huo. Bwana Yesu asifiwe sana. So modest dressing ni ya maana sana kujua. Ni ya maana sana kujua. Sometimes nguo zingine ni nzuri, lakini ikiwa fupi sana. Ikiwa fupi? Simhubiri pamoja na mimi. Ikiwa fupi sana. Haitahubiri. Mimi naongea kama pastor wenu. Na niko na upendo mwingi. Semeni amen.
Amen.
Thank you. So, that is discipleship. Tutafunzana hii mambo kabisa. Karibu Peter. Tutafunzana hii mambo kabisa.
Mpaka ingie. Lazima tutokee vile Yesu anataka. Lazima. Ndio Benjamin. Lazima tukomelee. Lazima tukomae. Number 4, another pillar is the pillar of unity. It supports a powerful church. Pillar ya umoja. Tunaongea kuhusu the pillars that support a powerful church. Number 1, the pillar of love. The pillar of prayer. Number 2, the pillar of evangelism. Number 3, the pillar of discipleship. Tuko number 4, the pillar of unity. The church huwa inaelekezwa ama inakuwa explained as the body, mwili. Na mwili huu kama huu wangu lazima ucoordinate vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. The body must coordinate well. Kama ninataka kwenda kwa duka, mwili wote lazima uwe, siachi kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. And Bishop put it very well wakati tulikuwa get together. Akasema kwamba wakati mwingine kichwa kinauma, lakini ukienda hospitalini mdomo ndio unaongea, kichwa kiongei. Na mwili wote unakubali, unaambia daktari, mimi ni mgonjwa. As one body. That is unity. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika ni kudungwa sindano mtiareni. Hapa hapakuwa na uma, ni tumbo ilikuwa inauma, lakini hapa umepapeana pamedu na hapakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapakuwa na shida, shida iko tumbo. Lakini umepeana pahali hapafai. Lakini pia tumbo huwa inadungwa shida kwa. So coordination of the body. Praise the Lord. Amen. Na mkono ukikatwa, mwili wote unaumia. So we want to work as a team, unified by love, unified by the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mtu mmoja akiumia, sisi wengine tunafanya nini? Tunaumia. When you go to the KDF, jeshi, mmoja akiumia, hawawezi muacha kwa kichaka hata kama amekufa. Amen. They carry him. Wanaenda na yeye. Hata kama amekufa, hawezi achwa nchi nyingine. Anabebwa, anaenda na yeye. That shows how unified they are. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja akiumia wanamketisha chini. Unaona hata kwa TV. Wanamtengeneza kidonda hiyo ameumia. Ndio pia vita iendelee. Hata sisi wapendwa, mmoja akiumia, hatusemi tutaumia, lakini mmoja akiumia, tushikamane kwa umoja. Semeni amen. Amen. Tushikamane kwa umoja. Akiumia mmoja, tumeumia sisi wote. Si kusema ati everybody for himself and God for us all. Yeah. Mungu kwa sisi wote, lakini kila mmoja ajishughulishe na yake. When you come to the church of Jesus Christ, the church is one. Amen. Amen. And Jesus is our head. Bible says Jesus is the head of the church. Na Yesu akiwa kichwa, kichwa hicho kiko sawa. Hakiwezi umia. Kichwa Yesu Kristo hawezi umia. So the body should be one in Jesus' name. Let me give you a verse. Ecclesiastes chapter 4. Ecclesiastes chapter 4. Verse 12. Good. Verse 12. Nasema hivi. Again, no, verse 12. And though a man might prevail against him who is alone, two will withstand him. Mmoja Akishindwa kustahimili, wakiwa wawili wataweza kushindana. Tuseme for example, mtu ameinukiwa na adui, akiwa mmoja atashindwa, lakini wakiwa wawili watashikana washinde. That is unity. Part B. A threefold cord is not quickly broken. Kamba ya uzi tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kamba ya uzi tatu is not easily broken.
Mm.
Hata ile tulikuwa tunafunga nayo ng'ombe ilikuwa na kadhaa na inakuwa mnono. Tulikuwa tunaita mwedo, tulikuwa tunaita
Mm.
kamba hiyo ya kufunga ng'ombe ile round ile, it was strong, ng'ombe haiwezi kata because that kamba iko na nyuzi, iko na uzi kadhaa, lakini kama ni uzi moja utakatika hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. When we will be united kama kamba, we will not be easily broken. Amen, amen. Amen. Because of the unity. The Bible says when Paul and Silas were prisoned, Acts chapter 12, at midnight, the church was praying. The church was united. Bwana Yesu asifiwe. Mara kukawa na earthquake, milango ikafunguka ya jela. Because the church was united in prayers. Semeni amen.
Amen.
We will live united. We will serve God united. We will walk this journey united. Sitaki kuongea kama politician, lakini hiyo ni ukweli.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kuongea kama Martin Junior, Martin Luther Junior, but that is the point. A church that is united is a powerful church. Lakini kanisa ambayo iko na vita, it has no future. Ukikuja kwa department ya wazee, unakuta kwamba kuna siasa. Ukikuja kwa wamama, hawaongei kama vile mchungaji angeongea. Amen. Sio ni vita. And I have an experience. I have an experience of a church. Wazee wakikutana, baadaye kuna kamkutano mwingine kakuongea nini? Wamama tukikutana Sunday, charity. After pastor ameenda, umeita timu nyingine kando ya kukutana kusema nini? Unaona hiyo mambo huchochea vita, huchochea disunity. Bwana Yesu asifiwe sana. Ah, simseme amen. Amen. Yes. Hii mambo najua ni ya ukweli ninaongea. Na hivi ndivyo Yesu anataka kanisa liwe. Kwamba kukiwa na kiongozi kwa wamama, akienda kuongelesha wamama, aongee vile pastor angeongea. Si ni kweli? Kama ni wazee, wazee wanapangana, kiongozi anaongelesha wazee, aongee vile pastor angeenda hapo aongee. That is unity. That shows also ile ambayo inaitwa respecting the authority. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kwa youth, tukiongea kitu, youth leader anaenda anaongelesha vijana vile pastor angewaongelesha. To avoid conflict, to avoid divisions. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili neno unajua haina imani kubwa, lakini mimi nasikia vizuri.
Amen.
Mimi nasikia vizuri. Olga, mimi nasikia vizuri. Kwa sababu hivi ndivyo Yesu anataka kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo Yesu anataka kanisa lake liwe.
Amen.
So let there be unity flowing in the church. Let there be unity flowing from the pastor to brothers union, to sisters union, to youth department, to Sunday school, church school, teens and youth, the unity to flow. Amen.
Amen.
Yes. And I know this church will be powerful in Jesus' name.
Amen.
So the pillar of unity The church will thrive in an environment that is full of unity. The church will thrive in a unified environment. Kanisa litakuwa sana pahali kuna umoja na ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Yes. Nikikuja kwako, Peter, tembeana na example na Peter. Kwa sababu ameoa, kuna familia. Nikikuja kwako Peter, nikute kwamba your wife ameagiza pasta apikiwe kuku. Na nitaikula tu. Lakini listen to this. Wife aagize nipikiwe nini? Pasta amekuja. Wewe Baba Kale, pasta amekuja. Nataka kumchinjia hii kuku iko kwa fridge. Lakini ukute kwamba mzee nimewekewa kuku yote hapo ni yangu. Mzee hajahesabiwa mahali. Ai, hapana. Hiyo nitakataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo nitakataa. Kwa sababu sasa itakosa disunity kwa familia. Because unity must start at home.
Mm.
Nikute bibi ananipikia tu mayai na tumeisha. Mzee anaitwa wakati nishamaliza kwa nimemaliza already nishakula. Wacha mzee pia akuje. Tukule pamoja. Mapita. Ndunigie matumbĩ wewe na kukuja ngĩũrũga. Ate thoko wa mũtũ thoko. Pa akuje tukule na yeye hiyo mayai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is hiyo ni kusimama na unity hata kwa familia. Hata kwa familia. Hallelujah.
Amen.
So when we talk about unity, is that every member to have sincerity of heart. Hakuna kufichiana. Hakuna kuweka kitu kwa roho. Sincerity of heart. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moyo umefunguana na yule mwingine. You are open to one another. Si kwamba unaenda ukisema na nilikuwa na kitu ningesema. Iseme hiyo kitu. Kama ni kusaidie, tusaidie. Tusaidie. Sincerity of heart. Never look down on anybody. This is the training whatever we are going through. Never look down on anybody. The Bible says, do not let anyone look you down because you are young, but set an example in faith. Set an example in purity. Set an example in peace. Set an example in all good things. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not look anyone down. Mimi kile ambacho ninatamani wapendwa niingize ndani yenu ni kwamba everybody here is unique in his own way. Bwana Yesu asifiwe sana. Everybody is unique. Hata kama ninakupigia simu unakata mweo. I know mweo has something unique. Amen.
Amen.
Venye tu umeumbwa, you are unique in the eyes of God.
Mm.
Na nikwambia wapendwa, tukiangaliana hivyo, hatuwezi kwazana. Kwa vile nikikuangalia hivi nione, hatuwezi kwazana. And that's why tuko na viongozi hapa. Na niliwaambia viongozi nikawaambia hivi. Mimi sitaki kufanya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. If you are the secretary, si ninaweza tangaza pia? Ama siwezi tangaza?
Yeah.
Si niko na matangazo pia ninayajua. But I honor this man as the secretary of the church. Semeni amen.
Amen.
Yeah. Inaweza tangaza. Yaani, unaona hata hii timu yako inaweza iongoza tu. Kwa neema ya Mungu. Lakini uko hapo, Mungu amekuweka hapo kwa kusudi. Na ni lazima nikutiishe wewe kama charity wa mama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Yes. Na tukisema hatutaki leader. Leader huyu afanye kazi ya huyu. Let there be coordination. Let there be coordination to avoid fights. To avoid kuumizana mioyo. Ni kama kuna kitu huwa ninachukia ni kuumizana mioyo. Kwangu mimi. Kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kama ni treasurer wetu, siwezi ingilia mahesabu. Huyu ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Secretary hawezi ingilia mahesabu. Anaweza ingilia tu wakati treasurer hayuko ama wameongea, wamekubali. That is the coordination. That is the unity in the church. That is the unity in the church. That is the unity. And I know God will help us in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tukitoka watu wengi hawata smile kwangu, lakini mimi nitasmile bado kwenu. Kwa sababu ya hii neno. Sema ni amen. Haya, acha tumalize very fast. Haya, remember Psalms 133 verse 1 inasema aje? Blessed, how blessed it is for brothers or brethren to stay
Unit.
in peace, in unity, in harmony. How blessed it is, how pleasant it is for brethren to stay in harmony. Kwa umoja ni kama mafuta inatiririka kichwani mwa Haruni, inashuka kwa ndevu zake, inashuka kwa kanzu, si ndio? Kwa nguo yake inashuka. Wapendwa, mafuta huwa inashuka, mafuta huwa haipandi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafuta huwa inashuka, mafuta huwa haipandi. And that's why the way we are here, we have the grace of our parish minister. Semeni amen.
Amen.
Tuko na neema ya parish minister hapa Kirigiti. He is the minister or the head of our parish. Tuko pia na neema ya askofu wetu, our bishop Peter Gatimu, because the anointing does not go up. The anointing flows coming down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The anointing comes down. So you honor the anointing that is above you, then it comes down to you to honor you too. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 5, another pillar is the pillar of faith. Nataka nimalize sasa very fast. The pillar of faith. Develop the culture of faith in you. Huwe mtu wa imani. Huwe mtu wa imani. Kila ambacho naamini Mungu akutendee. Amini, hakika amini. The Bible says, whoever shall believe without doubting, it shall happen unto him. It shall be given unto him. Whatever you shall ask, if you believe, it shall happen. Have faith in God. Faith is a pillar that will build the church. Tukiaminia Mungu kwamba tunanunua hata hii plot. Bwana Yesu asifiwe sana. Semeni amen. Tukiaminia Mungu hata hii plot nyingine ni yetu. Tunaipokea kwa jina la Yesu. Simuanze kuona hiyo maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukiaminia Mungu tuambie Bwana hii ni yetu hii. Tunaipokea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukute kwamba hakuna mtu atainunua mpaka wakati Mungu atakupea pesa. Bwana Yesu asifiwe. Everything is possible to them that believes.
Amen.
Tuwe na imani wapendwa. Imani itainua kanisa katika jina la Yesu. Faith, the Bible says in Romans chapter 1 verse 17, the just shall live by faith. Well, the just shall live by faith. Please make tengeneza ndio tuingie kwa praise and worship. Number 6 is the pillar of love. I'm concluding. The pillar of love.
The pillar of love. Wapendwa, kanisa, siniangalie. Kanisa ambalo litakuwa na nguvu ni kanisa ambalo liko na upendo. Ni kanisa ambalo liko na upendo. Love unites. Love unites the members. It unites the church. It unites our family. It unites even the nation. Wakati watu watakuwa na upendo, kuna ushirikiano mkubwa sana na watu watapiga hatua kubwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Love each other unconditionally. Let love lead you. Wacha upendo ukuongoze. We all have shortcomings. We all have weaknesses. But when I love you with the love of Christ, sitaona weakness. Semeni amen. Sitaona weakness. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Ukiingia kwa mama, kuna wale ambao, kuna mtu ambaye ama wote, kila mtu ako na weakness yake. But treasurer, ukiangalia weakness ya mmoja utamuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiitisha pesa unakuta kwamba kuna vile unaongea kwa sababu unajua mtu ana weakness na utaumiza huyo mtu moyo. But when you are filled with love, praise the Lord. Ukiwa umejawa na upendo, hauangalii weakness ya mtu. Unajua kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana na Mungu atamfanya awe perfect in his ways. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ndiye hutufanya perfect. The Bible says when the perfection will come, the imperfection will disappear. Mungu atakapotukamilisha, kutokukamilika kwetu kutaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So, love in the church makes the church strong. Love covers a multitude of sin. Love brings forgiveness. Wapendwa, tuwe na upendo. Ingia kwa wazee, kuwe na upendo. Upendo. Ingia kwa wamama, kuwe na upendo. Ingia kwa vijana, let love lead. Wacha upendo uongoze. Na nakwambia kwamba pahali kuna upendo, hakuna nafasi shetani anaweza pata na kuleta division. Bwana Yesu asifiwe sana. So those are six pillars that builds a powerful church, that supports a powerful church. And I want to urge you, wapendwa, let there be the pillar of prayer in our church, in this church, in our midst. Let there be the pillar of evangelism, the pillar of discipleship. Semeni amen. The pillar of love, the pillar of faith, the pillar of unity. Itatupeleka mbali katika jina la Yesu. Nataka tusimame juu kwa miguu yetu in Jesus' mighty name as we surrender before God. In Jesus' name. Hallelujah. Mashakara babuzaya. Father, we thank you. Fungua kinywa chako, ambia Bwana akuwezeshe na akusaidie, akuwezeshe kutimiza, kuwa na kuzingatia hizi pillars, the pillar of prayer, that you will come out as a prayerful warrior in the mighty name of Jesus. Tell God to help you in Jesus' mighty name. Uwe muombezi, hata tu si kwa kanisa, lakini hata kwako uwe muombezi. Personally uwe muombezi. The pillar of love. Ambia Mungu watamani uongozwe na upendo katika jina la Yesu. Oh Lord, I thank you. The pillar of unity. Ambia Mungu watamani kuwa mtu wa kushikanisha, kuwa mtu wa kuleta amani, kuwa mtu wa kushirikiana, kuwa mtu ambaye ni humble, anayesikia mawaidha, anayesikia vile anaelekezwa. In the mighty name of Jesus. This church is powerful. Yesu akitazama hili kanisa, anaona kanisa lililo na nguvu, kanisa lisilo na doa, kanisa ambalo halina any stain, kanisa ambalo limekamilika. Ninakuombea mpendwa, Oh, in the mighty name of Jesus, you shall be, oh, in the name of Jesus, you shall be moved by love. You shall be moved with the principle of unity. In the mighty name of Jesus, moyo wako utatengeneza space, space ya kufunzwa, space ya discipleship, space ya kuwa trained in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, God. Oh Lord, we thank you. Tukamilishe Bwana, tukamilishe Jehova, katika udhaifu wetu tukamilishe. Kamilisha viongozi, kamilisha wazee, kamilisha wamama, kamilisha vijana in the mighty name of Jesus. Tukamilishe zote kama mwili wa Kristo, tufanye kazi kwa umoja, tufanye kazi na upendo, tufanye kazi kwa ushirikiano in the mighty name of Jesus. Lord, we adore you and we bless your holy name. In Jesus' name we pray and believe. In Jesus' name we pray and believe.
Amen.
Chapia Bwana makofi mazuri.